Kwa sasa, wakati dunia imezama katika vichwa vya habari, siasa na migogoro, kuna jambo la kina zaidi linaendelea chini ya uso wa matukio ya kimataifa. Kuna kitu cha kale, kitu cha kinabii, kitu kilichoandikwa maelfu ya miaka iliyopita, muda mrefu kabla ya mataifa ya kisasa kuwepo, muda mrefu kabla ya mizunguko ya habari za dharura, muda mrefu kabla ya mtu yeyote aliye hai leo kuvuta pumzi yake ya kwanza. Na bado kinatokea sasa hivi, moja kwa moja mbele ya macho yetu. Washa habari na utasikia kuhusu Israeli karibu kila siku. Migogoro katika Mashariki ya Kati, mvutano huko Yerusalemu, mataifa yakichukua pande, maandamano, vita, mazungumzo. Dunia inaonekana kuvutiwa sana na kipande hiki kidogo cha ardhi. Lakini hapa kuna swali ambalo watu wachache sana wanajiuliza. Kwa nini? Kwa nini taifa hili moja, dogo sana, linaloonekana halina uzito mkubwa ukilinganisha na mataifa makubwa ya dunia, liwe katikati ya umakini mkubwa, mabishano mengi na mvutano mkubwa kiasi hiki? Jibu si la kisiasa, si la kiuchumi, hata si la kihistoria tu. Jibu ni la kinabii, kwa sababu Israeli si taifa la kawaida tu. Israeli ni kiini cha unabii wa Biblia. Na ukikosea kuelewa Israeli, utakosea kuelewa unabii. Ukipuuza Israeli, utakosa kuona kile Mungu anachofanya katika siku za mwisho. Na ukiruhusu dunia ikuongoze badala ya maandiko, utachanganyikiwa kuhusu tulipo katika mpangilio wa wakati wa Mungu. Kuna mafundisho leo, mafundisho maarufu yanayojaribu kupunguza nafasi ya Israeli. Wengine wanasema Mungu amemalizana na Israeli. Wengine wanadai kwamba ahadi zilizotolewa kwa Israeli zimehamishiwa kwa kanisa. Wazo hili mara nyingi huitwa teolojia ya kubadilisha. Linaonekana la kitaalamu, linaonekana la kiteolojia, lakini ukilichunguza kupitia mwanga wa maandiko linaanguka. Kwa sababu Biblia haimwonyeshi Mungu kama mtu anayevunja agano lake. Biblia inamwonyesha Mungu kama anayeshika agano. Na Mungu alipompa Abrahamu ahadi, hakuwa anatoa makubaliano ya muda. Alitoa agano la milele. Katika kitabu cha Mwanzo, Mungu alimwambia Abrahamu kwamba atawapa uzao wake nchi, urithi ambao utakuwa wao na si kwa muda, si kwa kizazi kimoja, bali milele. Hili halikutegemea utendaji wa binadamu, lilitegemea ahadi ya Mungu. Na katika Biblia yote, kuanzia Mwanzo hadi Ufunuo, ahadi hiyo haijawahi kuvutwa. Ndiyo maana Israeli ni muhimu. Ndiyo maana haiwezi kuondolewa katika unabii. Ndiyo maana bado iko katikati ya kila kitu ambacho Mungu anafanya. Biblia inatuambia katika kitabu cha Ezekieli kwamba Mungu aliweka Yerusalemu katikati ya mataifa. Fikiria hilo. Katikati, sio pembeni, sio nyuma, katikati. Na unapoangalia ramani, unaanza kuelewa kwa nini. Kwani Israeli iko katika makutano ya mabara matatu, yaani bara la Asia, Afrika na Ulaya. Ni daraja la kuunganisha ustaarabu, njia panda ya historia. Majeshi yamepita humo, himaya zimepigana juu yake, falme zimeinuka na kuanguka kuizunguka. Licha ya yote hayo, Israeli bado ipo. Unaelezaje hilo? Unaelezaje taifa ambalo lilitawanyika duniani kote kwa karibu miaka 2000, bila nchi, bila mamlaka, bila mipaka, na bado kwa namna fulani, kinyume na matarajio yote, linarudi kwenye ardhi ile ile na utambulisho ule ule na lugha ile ile na watu wale wale? Hilo haliwezi kuelezwa kisiasa, linaelezewa kinabii. Kwa sababu unachokishuhudia si bahati, si nasibu, si historia ya kawaida, ni utimilifu wa maandiko.
Israeli si muhimu tu, ni ya msingi. Ni msingi ambao unabii wa siku za mwisho umejengwa juu yake. Na mara tu unapoanza kuona hilo, Biblia inaanza kuwa hai kwa njia tofauti kabisa. Lakini haishii kwenye ardhi, kwa sababu ndani ya ardhi hiyo kuna mji. Mji ambao umepiganiwa zaidi kuliko mahali pengine popote duniani. Mji ambao umeharibiwa, kujengwa tena, kutwaliwa na kugombaniwa tena na tena katika historia. Mji wenye uzito, umuhimu na mvuto wa kiroho usiofanana na sehemu nyingine yoyote duniani. Mji huo ni Yerusalemu. Yerusalemu si mji wa kihistoria tu, si eneo la kidini tu, si mji mkuu wa kisiasa tu. Yerusalemu ni mji uliochaguliwa na Mungu. Katika Zaburi, Biblia inatuambia kwamba Bwana ameuchagua Yerusalemu, sio kwa muda, sio kwa mfano tu, bali milele. Anautangaza kuwa makao yake, mahali pake pa kupumzika milele. Fikiria hilo. Kati ya miji yote duniani ikiwemo London, New York, Paris, Roma na Beijing, Mungu alichagua Yerusalemu. Na Biblia inaweka wazi kwamba Yerusalemu si muhimu tu katika zamani, ni kitovu cha wakati ujao. Katika kitabu cha Isaya tunaambiwa kwamba katika siku za mwisho mataifa yote yatamiminika kuelekea Yerusalemu. Sio kutoka humo, sio kuipuuza, bali kuelekea humo. Itakuwa kitovu cha umakini wa dunia, ibada ya dunia na mamlaka ya dunia. Na zaidi ya hayo, Biblia inafunua kwamba Yesu Kristo atakaporudi, ataweka kiti chake cha enzi Yerusalemu, sio Washington, sio Brussels, sio katika mji mkuu wa wote wa kisasa, bali Yerusalemu. Mji huo si sehemu ya historia tu, ni makao makuu ya baadaye ya mfalme wa wafalme. Na ndiyo maana dunia imevutiwa sana nao. Ndiyo maana kuna migogoro mingi kuhusu, kwa sababu pale Mungu anapoweka jina lake, adui anaelekeza macho yake. Lakini kuna ukweli mmoja zaidi, na hapa ndipo mambo yanakuwa wazi kabisa. Kwa sababu kama ardhi ni muhimu na mji umechaguliwa, basi watu ndio ishara. Na kinachoendelea kwa Wayahudi leo ni moja ya utimilifu ulio wazi zaidi, wenye nguvu zaidi na usiopingika wa unabii wa Biblia. Kwa sababu hadithi ya Israeli si ya ardhi tu na si ya mji tu, ni ya watu. Watu waliochaguliwa, wakatawanyika, wakahifadhiwa na sasa wanakusanywa tena, hasa kama Biblia ilivyosema. Na hapa ndipo unabii unahama kutoka kuwa kitu unachosoma kwenda kuwa kitu unachoweza kuona. Kwa sababu kukusanywa kwa Wayahudi kurudi Israeli si unabii wa kawaida tu, ni kile ambacho wataalamu wengi wanakiita ishara kuu, ishara inayoonyesha kwamba mambo mengine yote yako karibu kufuata. Ili kuelewa nguvu ya jambo hili, lazima urudi nyuma katika historia. Sio miongo michache, sio karne chache, bali karibu miaka 2000 iliyopita. Mwaka 70 baada ya Kristo, dola ya Roma ilivamia Yerusalemu. Hekalu liliharibiwa, mji ukachomwa, na Wayahudi wakafukuzwa kutoka katika ardhi yao na kutawanywa katika mataifa ya dunia. Kisha tena mwaka 135 baada ya Kristo, kutawanyika kulifanyika tena na kuwasukuma mbali zaidi katika uhamisho. Hii haikuwa historia ya kawaida. Huu ulikuwa unabii ukitimizwa, kwa sababu Biblia tayari ilikuwa imesema kwamba Israeli itatawanyika miongoni mwa mataifa, itapoteza ardhi yake na itasambazwa duniani kote. Lakini hiyo haikuwa mwisho wa hadithi, kwa sababu Mungu yule yule aliyesema watatawanyika, pia alisema watarudi. Katika kitabu cha Amosi, Mungu anatoa ahadi yenye nguvu. Anasema atawarudisha watu wake walioko uhamishoni kutoka nchi za mbali, na atawapanda katika ardhi yao wenyewe, wasingolewe tena kamwe. Katika kitabu cha Yeremia, Mungu anatangaza kwamba atawarejesha watu wake na kuwarudisha katika nchi aliyowapa mababu zao. Na katika Ezekieli, moja ya unabii wa kushangaza zaidi katika maandiko yote, tunaona maono ya bonde lililojaa mifupa mikavu, iliyokufa, iliyotawanyika, isiyo na tumaini. Mungu anamuuliza nabii swali: je, mifupa hii inaweza kuishi? Kwa mtazamo wa kibinadamu, jibu ni wazi, hapana. Mifupa iliyokufa haiwezi kurudi kuwa hai. Lakini Mungu anazungumza, na anapozungumza, jambo linaanza kutokea. Mifupa inaanza kuungana, mfupa kwa mfupa, kisha mishipa, kisha nyama, kisha ngozi, na hatimaye pumzi inaingia ndani yake, na wanasimama kama jeshi kubwa sana. Hii ni hadithi ya mfano tu. Ni picha ya kinabii ya Israeli iliyotawanyika, iliyokufa kama taifa, bila utambulisho, bila ardhi, bila tumaini, na bado ikikusanywa tena hatua kwa hatua kama historia inavyoonyesha. Kwa sababu ukiifuatilia, utaona jambo la kushangaza. Mwishoni mwa miaka ya 1800, Wayahudi wachache walianza kurudi katika ardhi hiyo. Mwanzoni mwa miaka ya 1900, idadi ikaongezeka. Kisha baada ya mateso ya Vita Kuu ya Pili ya Dunia na Holocaust, dunia ilishuhudia jambo lisilo la kawaida. Mwaka 1948, Israeli ilizaliwa tena kama taifa kwa siku moja. Taifa ambalo halikuwepo kwa karibu miaka 2000, ghafla likawa tena, hasa kama Biblia ilivyosema. Lakini haikuishia hapo, kwa sababu unabii haukuwa tu kuhusu taifa kuzaliwa tena, ulikuwa kuhusu watu kurudi. Na tangu mwaka 1948, mamilioni ya Wayahudi wamerudi Israeli kutoka kila kona ya dunia kama Ulaya, Afrika, Mashariki ya Kati, Urusi na Amerika, kutoka sehemu walizokuwa wameishi kwa vizazi vingi. Wamevutwa kurudi sehemu moja, Israeli, kana kwamba kuna kitu kinawavuta, kana kwamba kuna kitu kinawaita nyumbani. Na Biblia inasema ndivyo ilivyo. Mungu anawakusanya watu wake, sio kisiasa, sio kwa bahati, bali kinabii. Hata katika miaka ya hivi karibuni, matukio ya dunia yameharakisha mchakato huu wa vita, hali ya kutokuwa na utulivu, mvutano katika maeneo mbalimbali, vyote vikichangia Wayahudi wengi zaidi kurudi Israeli. Na hadi sasa idadi inaendelea kuongezeka. Mamilioni wanaishi katika ardhi hiyo, na makadirio yanaonyesha wengi zaidi watarudi katika miaka ijayo. Hili si jambo la kawaida. Mataifa hayazaliwi tena baada ya miaka 2000. Makundi ya watu hayadumishi utambulisho wao baada ya kutawanyika kwa karne nyingi. Lugha hazifufuki kutoka katika hali ya kutokuwepo. Lakini Israeli ilifanya hivyo. Kwa nini? Kwa sababu Mungu alisema itakuwa hivyo. Na Mungu anapozungumza, historia husogea. Unachokishuhudia si siasa tu, si uhamiaji tu, ni unabii unaotimia mbele ya macho yako. Na hapa ndipo umuhimu wake ulipo, kwa sababu Biblia inaweka wazi kwamba kabla ya matukio ya mwisho ya siku za mwisho kuanza kwa kasi, mambo mawili yalipaswa kutokea. Kwanza, Israeli ilipaswa kuwa taifa tena. Hilo tayari limetokea. Pili, Wayahudi walipaswa kukusanywa tena katika ardhi yao, na hilo linaendelea sasa hivi. Hii ina maana kwamba hatungojei unabii uanze, tunauona ukitokea. Na kama hilo halikuvutii umakini wako, basi hakuna kitakachokuvutia, kwa sababu hili si swala la kubashiri, ni swala la kuona utimilifu wazi, unaonekana, hauwezi kupingwa. Na hilo linatuleta kwenye ukweli mzito. Kama ishara zinatokea, kama jukwaa limeandaliwa, kama kila kitu kinaendana kama maandiko yalivyosema, Basi swali si tena kama mambo haya ni ya kweli. Swali linakuwa, ina maana gani kwako? Kwa sababu unabii haukutolewa ili kutuburudisha. Haukutolewa ili kutosheleza udadisi wetu. Ulitolewa ili kutuandaa. Yesu hakutuambia kuhusu siku za mwisho ili tujadili nyakati. Alituambia ili tuwe tayari. Tayari mioyoni mwetu, tayari katika maisha yetu, tayari katika uhusiano wetu naye. Kwa sababu Biblia ile ile iliyotabiri kukusanywa kwa Israeli pia inatabiri kurudi kwa Yesu Kristo. Na kama vile kila unabii kuhusu Israeli umetimia kwa usahihi, vivyo hivyo na huo utatimia. Na siku hiyo itakapokuja, hakuna kitu kingine kitakachojali. Si mafanikio yako, si mali zako, si mipango yako. Kitu kimoja tu kitakuwa muhimu, kama uko tayari kukutana naye. Na hapa ndipo kila kitu kinakuwa cha binafsi. Baada ya unabii wote, baada ya ishara zote, baada ya kila kitu tulichopitia, swali si tena kuhusu Israeli. Swali ni kuhusu wewe. Umeona ushahidi, umesikia ukweli. Umeona jinsi neno la Mungu lililoandikwa maelfu ya miaka iliyopita linavyotimia kwa usahihi katika maisha yetu. Israeli iko katika ardhi yake. Yerusalemu iko katikati ya umakini wa dunia. Wayahudi wanarudi kutoka mataifa yote ya dunia. Jukwaa halijaandaliwa, tayari lipo. Na kama hilo ni kweli, basi jambo moja haliwezi kuepukika. Yesu Kristo anarudi. Sio kama hadithi, sio kama mfano, bali kama Bwana wa mabwana. Yesu yule yule aliyekuja duniani, aliyewaponya wagonjwa, aliyefungua macho ya vipofu, aliyekwenda msalabani na kumwaga damu yake kwa ajili ya dhambi zako, anarudi tena. Na Biblia inasema hatarudi kwa siri, hatarudi kwa kufichika. Kila jicho litamwona. Na wakati huo umilele utakuwa halisi, kuzimu ni halisi, na kila mtu atasimama katika moja ya hali hizo mbili za milele. Hili halikusudiwi kukuogopesha, linalenga kukuamsha, kwa sababu Mungu katika rehema zake hajakuacha bila onyo. Amekupa ishara, amekupa maandiko, amekupa muda, lakini muda si kitu tunachoahidiwa. Huenda unasikiliza ukisema, nitakuja baadaye, nitashughulikia jambo hili siku nyingine. Lakini ukweli ni kwamba hujui kama una hiyo baadaye. Biblia inasema leo ndio siku ya wokovu. Sasa hivi, dakika hii, huu ndio wakati wako. Na Mungu yule yule aliyetimiza kila unabii kuhusu Israeli amefanya njia ya wokovu wako kupitia Yesu Kristo. Lakini wokovu hauji tu bila hatua. Unahitaji mwitikio. Biblia inaweka wazi kwanza, lazima utambue dhambi zako. Sio kujilinganisha na wengine, sio kujitetea, bali kukiri kwa unyenyekevu kwamba umepungukiwa na kiwango cha Mungu. Pili, lazima utubu. Hii ina maana ya kuacha dhambi, sio kujisikia vibaya tu, bali kubadili mwelekeo wa maisha. Na tatu, lazima umpokee Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wako.